Unaweza ukajiuliza ni kwa nini kwa siku hii ya leo tumeweza kumtoa Diamond kwa ile nyumba yake. Yaani hebu tutoe nyumba ya Diamond, na nipo kwenye listi kubwa ya kufuatilia takwimu za nyumba kali, nyumba zenye thamani na nyumba zenye mvuto hapa Tanzania kwa wale mastaa wetu ama macelebrity wetu. Na kwa mwaka 2025 kwa takwimu zilivyofuatiliwa kwa kina na kwa umakini zaidi, nitakutajia nyumba ya msanii huyo inapatikana maeneo gani kwa urahisi zaidi. Pia unaweza ukajihakikishia kama utakuwa na uwezo wa kwenda mpaka eneo husika, basi unaweza ukajionea wewe kwa macho yako. Nikianza na nyumba ya Rayvanny Vanny Boy ambayo inapatikana maeneo ya Mbezi Beach. Nafikiri pia kwa wale ambao ni wakazi wa Dar es Salaam, ishu ni nyepesi sana, unaweza ukaenda na ukashuhudia nyumba ya Rayvanny Chui kutokea Mbeya City. Na nyumba ya dada yangu wa pili kabisa ni moja kati ya nyumba ambayo pia na yenyewe inaingia kwenye listi, ni nyumba ya Irene Uwoya. Hata kama wanasema kwamba nyumba amepewa na sponsor, lakini tayari ipo kwa hati na jina la dada yetu Irene Uwoya. Na hii nyumba hii inapatikana maeneo ya Masaki. Yani tukubali tukatae, katika wale macelebrity wa kike, hata kama wamepewa nyumba na masponsa, lakini ndo wanakaa maeneo ya Masaki na tayari wanamiliki nyumba. Na msanii wa tatu Harmonize kutokea Mtwara, bwana huyu nyumba yake inapatikana maeneo ya Mbweni, na nafikiri kwa wale ambao pia wanatamani kuweza kwenda na kujionea kwa macho yao, basi ishu asila ni nauli yako tu, unaweza ukaenda ukaishuhudia nyumba ya Harmonize inayopatikana maeneo ya Mbweni. Cha msingi zaidi, tukutane kwenye upande wa comment.